Rais wetu Dr. William Samoei Ruto, Rais mstaafu wa Kenya, Rais mstaafu wa Nigeria, Mama Ida na familia ya ndugu yetu baba, waheshimiwa wote mlioko hapa, waheshimiwa wananchi na kanisa letu. Yangu itakuwa mafupi sana. Nimekuja kuomboleza huyu shujaa ndugu yangu baba wa taifa la Kenya. Mheshimiwa Raila is one of the greatest sons of our soil. He goes to his maker as a public guarantor and a public trustee kwa uongozi wa nchi yetu. Amekuwa katika kila nafasi ya kuleta uwiano katika nchi yetu, na mwandishi wa vitabu vingi vya Kiswahili kutoka Tanzania anaitwa Shaban bin Robert, katika kitabu kinaitwa Kusadikika, alisema mara mingi nchi huficha mashujaa wake mpaka janga kuu litokee. Mnamo mwaka wa 2007 janga kuu litokea Kenya. Kenya ikawa karibu kupasuka mara pili mara tatu. Hardliners wakasema we want secession. Ndiyo nchi ikafichua ushujaa wa baba. Akaketi na mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Mwai Kibaki, na wakaleta amani ambayo imedumu nchi yetu. He fought a strong fight, but he remained loyal to this country. Kama spika wa bunge la kitaifa, naleta rambirambi za wabunge wote ambao waliketi kwa masaa wakitoa wasifu wa ndugu yetu baba. Pia nimetoa stakabadhi zake za bunge. Have extracted from the Hansard Honorable Raila's contributions in parliament to this country. Nimeziweka pamoja na nakala za zile wabunge walisema kutokea viongozi wetu Junet na Ichung'wah na wabunge wote. Nimeletea Mama Ida na familia ili katika library yao wajue huyu shujaa mwenye walituletea nchi yetu alisema maneno ya kujenga nchi yetu. Nikimalizia ni kuwarai wa Kenya na rais wetu William Ruto, vile mliketi na mheshimiwa baba mkasema Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi, hapo ndio shikilia, na sisi tutashikilia hapo, tushike nchi yetu tuende mbele, tusilete siasa ya furugu ya kikabila ya kugawanya wananchi. That is not what Baba wanted. Baba, even at the lowest in his political career, he preached peace. After 2017, nikimalizia, baada ya kura na wametangaza mshindi, hakuwa yeye. Akanichukua mimi na Mheshimiwa Kalonzo tukaenda South Africa kwa mbuga ya wanyama inaitwa Madikwe. Tulikaa huko kwa wiki mzima, na alituambia, my brothers, whatever the cost, whatever the price, it is not worth anything spilling blood because of politics in our country. Let's live by that mantra. Baba, rest in peace. Mama Ida na familia, sasa muamini kuna yule analinda wajane na mayatima, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Asante sana.
Thank you.
May you rest in peace, my dear brother Baba. Kenya will be the poorer without you.
Thank you very much.
Allow me now to present the Hansard extraction to Mama Ida for family records. Thank you.
Thank you very much, Mr. Speaker. Thank you. Asante, Mheshimiwa Speaker. I now want to invite Former Vice President Kalonzo Musyoka to come and greet the congregation.